Polisi katika wilaya ya Kassanda nchini Uganda wanachunguza mauaji ya Emmanuel Deus, mtunza fedha wa kampuni ya GEM James Gold Processing, yanayodaiwa kutekelezwa na Watanzania watatu. Kwa mujibu wa gazeti la Daily Monitor la nchini Uganda, Deus ameripotiwa kupigwa hadi kufa na kundi la raia sita wa Tanzania siku ya Jumamosi iliyopita katika halmashauri ya mji wa Bukuya katika wilaya ya Kassanda. Mkurugenzi wa habari wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania, Emmanuel Buhohela, amesema bado hawajapata taarifa hiyo na kuahidi kufuatilia. Kwa mujibu wa polisi, Deus alikutana na kundi la Watanzania wanaojishughulisha na biashara ya dhahabu wakinywa pombe huko Bukuya na waliingia katika ugomvi uliosababisha watuhumiwa hao kumpiga hadi kupoteza fahamu. Alikimbizwa katika kliniki ya Bukuya na baadaye marafiki zake walimhamishia katika hospitali ya rufaa ya Mityana. Msemaji wa polisi Fred Enanga katika taarifa yake amesema kuwa alitangazwa kuwa amefariki dunia alipofikishwa katika hospitali hiyo kutokana na kuvuja damu nyingi katika eneo la kichwa. Enanga amesema kwamba watuhumiwa watatu ambao wote ni raia wa Tanzania ni pamoja na Lubolo Erikan, David Malingita pamoja na Peter Matunganjo ambao tayari amesema kwamba wamekwisha kuwatia mbaroni. Amesema kuwa vitendo kama hivyo vya vurugu, mashambulizi na kupigana vinawakumbusha habari ambazo watu hukabiliana nazo wakati wa vurugu. Amesema kwamba wanatumaini kukamatwa kwa washukiwa hao kutaleta ahueni kwa familia ya marehemu. Mimi naitwa Harith Jaha.